Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwamba ametuongoza, aliwasafirisha salama, kafika kwenye mkesha, tumesali, tumemsifu Mungu. Mmeona jinsi Mungu alivyokuwa anafungua watu wake. Kweli Mungu anatenda. Kweli Mungu anatupenda. Ninawashukuru pia kwa majitoleo yenu, kujitolea, kujinyima na kuja kusali. Mmelipa nauli mkatoka mbali na mbali kuja kusali. Haijakuwa rahisi. Mungu azidi kuwabariki. Na kweli vile mada yetu ya leo ilikuwa kufunguliwa kwenye mkesha, mfunguliwe. Naomba Mungu awafungue kweli. Mambo ni mengi, tunapitia changamoto nyingi, lakini naomba tu Mungu, vile tumefika kwa mlima wa Mama Bikira Maria hapa Subukia, Mungu abadilisha mambo. Watu mnaporudi nyumbani, mrudi nyumbani salama na uponyaji, kufunguliwa, maisha yabadilike, mpate baraka nyingi katika mikono zenu, na mzidi kuombea huduma ambayo ninafanya. Mmejionea ni huduma ambayo inahitaji watu wapige magoti waiombee, watu waisupport financially, iendelee mbele. Hatutaki huduma ya Mungu ikwame. Inatusaidia nasi pia tusimame na huduma tuweze kusaidia. Kwa hivyo nitaendelea kuwasihi kwamba mukumbuke kila wakati kusupport hii ministry ambayo ninafanya ili iweze kufikia watu wengi, ili watu wengi waweze kukutana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasema ni asante. Ni Mama Bikira Maria, vile tuko kwenye mlima wako, mlima wa Subukia. Mama Bikira Maria, endelea kuombea kila mmoja wetu ambaye tulishiriki naye kwenye mkesha. Wengine walitutuma tuwaombee, endelea kuombea. Endelea kuombea nchi yetu na ulimwengu mzima, ili mwanga wake Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana. Mungu aendelee kujidhihirisha na tuendelee kukutana na mazuri yake Mwenyezi Mungu. Na miujiza yote ambayo mlikuwa mnaona ikitendeka, na iweke ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo i remain permanent katika maisha ya kila mmoja wetu. Huo muujiza, hiyo baraka, hiyo neema ambayo umepata, ni iweke ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo. Uendelee kubarikiwa, uendelee kuongezeka na njia zako ziendelee kufunguliwa. Utoka hapa na amani. Somo la leo ninalitoa nikiwa hapa Subukia, Jumapili, na pia ni Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa 10. Tunaambia Mungu ni asante kwa mwezi wa 10 ambao umeisha, na pia tunaambia Mungu ni asante na atubariki kwa huu mwezi wa 11 ambao tunaenda kuanza.
Ambao kanisa hutenga kwa kuombea marehemu. Mutume majina, nitayasomea misa. Tuma majina, tuma na sadaka yake la kitu, nitasoma misa kwa ajili ya marehemu wetu katika familia zetu. Mwezi usiishe tu kabla hujaombea mtu katika familia yako, marehemu katika familia yako, sio vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo Jumapili ya leo kutoka kitabu cha Ufunuo sura ni ya 12, tasoma mstari wa kwanza hadi 18. Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Alikuwa mjamzito, naye akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto. Kisha ishara nyingine ikatokea mbinguni, joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Nalo lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume ambaye atayatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Lakini mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Huyo mama akakimbilia jangwani ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama ambapo angehifadhiwa kwa muda wa siku 1260. Kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote. Naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Maana yule aliyewashtaki ndugu zetu mbele ya Mungu ametupwa chini. Naam, ametupwa chini huyo anayewashtaki usiku na mchana. Ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno waliloshuhudia. Maana hawakuyadhamini maisha yao kuwa kitu sana, wakawa tayari kufa. Kwa sababu hiyo, furahini enyi mbingu na vyote vilivyomo ndani yenu. Lakini ole wenu nchi na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua kwamba muda wake uliobakia ni mfupi. Joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani, likaanza kumwinda yule mama aliyekuwa amejifungua mtoto wa kiume. Lakini mama huyo akapewa mabawa mawili ya tai apate kuruka mbali sana na hilo joka mpaka mahali pake jangwani, ambapo angehifadhiwa salama kwa muda wa miaka 3.5. Basi joka likatapika maji mengi kama mto, yakamfuata huyo mama nyuma ili yamchukue. Lakini nchi ikamsaidia huyo mama, ikajifunua kama mdomo na kuyameza maji hayo yaliyotoka kinywani mwa hilo joka. Basi joka hilo likamkasirikia huyo mama, likajiondokea, likaenda kupigana na wazao wengine wa huyo mama, yaani wote wanaotii amri za Mungu na kumshuhudia Yesu. Basi likajisimamia ukingoni mwa bahari. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Mada yetu ya leo ni Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nimechukua hili somo kwa sababu ya mapambano ambayo tumekuwa nayo kwenye mkesha. Joka ambaye ni Ibilisi, Shetani, nguvu za giza, anataka apambane na wewe, apambane na sisi ili aweze kutushinda na kutunyakua na ati sisi tuko upande wake, lakini hangeweza na hakuweza. Tunamshukuru Mungu kwa ushindi mkubwa ambao Mungu ametujalia. Tunamshukuru Mungu kwa kutupigania. Tunamshukuru Mungu kwamba ametutendea mambo makubwa. Kuna vita kati ya good and evil. Wakati unataka kupata kitu kizuri, wakati mambo mazuri yanataka kutendeka katika maisha yako, huyu mwovu anataka kuinuka ili aweze kuharibia lile jambo mzuri ambalo linataka kutendeka katika maisha yako. Ndio maana tulifika kwenye mlima wa Mama Bikira Maria, kwamba kupitia kwa maombezi yake, the good, yale mazuri ambayo Mungu ameachilia katika maisha yetu, mwovu shetani, joka, Ibilisi, nguvu za giza isiweze kupata nafasi katika maisha yetu. Mambo mazuri ya Mungu yaweze kutendeka na yatendeke tu bila shida yeyote. Yatendeke tu bila shida yeyote. Hii scenario bado inaendelea. Ndio maana wakati unataka kupata kitu kizuri, wakati mambo yako inataka kufunguka, wakati njia zako zinataka kufunguka, unapata kuna kajambo kengine kanaingia kutaka kuvuruga, kutaka kupinga, kutaka kufanya usipate. Hiyo ndio vita ambayo inaendelea. Lakini tunaposali vile tumeomba, Mungu hatakubali tena. Mungu atatutetea. Maombezi ya Mama Bikira Maria ni makubwa sana. Mungu atatutetea, njia zitafunguka, tutapata ushindi na lile jambo mzuri ambalo linataka lifanyike litatendeka. Sikia sasa, Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Kumbe hilo joka, Ibilisi ako na malaika zake, ako na timu yake, ako na maagents. Huwa tunakutana na maagents wakati tunakuwa kwenye huduma, wanakuja kuvuruga huduma ili watu wasibarikiwe, lakini kwa jina takatifu la Kristo huwa tunawashinda, kwa sababu tunakuja na upanga wa Saint Michael, tunakuja na damu takatifu Yesu Kristo, tunakuja na maombezi na nguvu na mamlaka ya Mama Bikira Maria. Tuna launch vita za mbinguni na Mungu huachilia jeshi lake hutupigania. Kwa hivyo Ibilisi hatuwezi. Ukija kwenye maombi zetu, tumekuja na vitu zako za Illuminati, vitu zako za dark forces, sijui vitu zako za baharini. Unafikiria utatuweza? Hautuwezi. Sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu na tunapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Jeshi la mbinguni huwa limeshuka lote. Kwa hivyo joka pia ako na malaika wake, ako na wafuasi wake, ako na timu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tuombe na tuombe zaidi. Kumbuka huyu mtu, huyu ibilisi amekasirika, hili joka limekasirika na limekuja na malaika wake. Sasa ikipata wewe hausali, likipata wewe hauombi, itakuwa vigumu sana kuwa huru. Ujue malaika ni servants wa Mungu huko, natumwa, Mungu anawatuma. Sasa joka ako na malaika wake, ako na maagents, ako na watu ambao wanatumika, watu ambao wanatumwa. Nendeni mkafanye, nendeni mkaharibu, nendeni mkaangushe, nendeni mkavuruge. Tumsifu Yesu Kristo. Usikubali kutumika na joka, kuvuruga mambo ya Mungu, kuvuruga kazi ya Mungu, kuvuruga huduma yake Mwenyezi Mungu. Usikubali kuvuruga kazi ya Mungu, taifa la Mungu. Usikubali shetani akutumie. Kataa.
Na mnajua kazi ya shetani, kazi ya ibilisi. Ukisoma Yohana 10:10, kudanganya, kuharibu na kuua. Sasa kwa hizo mambo matatu, nini mzuri hapo? Hakuna. Hakuna. Chochote shetani anafanya kwako, anakudanganya. Chochote shetani anafanya kwako, joka, ni kukuharibu. Alafu hatimaye atakuua. Na kisha kuwa utaenda wapi? Kwa sababu ulikuwa umemkataa Mungu. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Kaa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa sababu joka hilo na malaika wake walishindwa. Na hapakuwa tena nafasi mbinguni kwa ajili yao. Jamani, joka na ibilisi na malaika zake hawana nafasi mbinguni. Wameshindwa. Ajenda yao imeharibiwa. Hauwezi ukainuka kumpinga Mwenyezi Mungu na ufikirie utapata nafasi mbinguni. Wapinga Kristo. Huwezi kuwa unainuka kupinga Kristo na ufikirie utapata nafasi mbinguni. Wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Joka na malaika zake walishindwa. Jamani, Mungu anapotupigania lazima tutashinda. Hata nguvu zote za giza, nguvu zote za kiluminati, nguvu zote za baharini, sijui za kutoka wapi, za waganga na wachawi, hazitatuweza. Haijalishi inachukua muda gani, tutapambana kwa sababu haya ni mapambano. Haya ni mapambano. Mungu atatupigania, lazima tutashinda. Na hawatakuwa na nafasi katika maisha yetu, katika kila mmoja wetu. Na tuombe kabisa joka asiyeipata nafasi katika maisha yako. Wacha Mungu atawale katika maisha yako. Wacha Mungu aongoze maisha yako. Wacha baraka zako zitoke kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na naomba kila mmoja wetu sala yako iwe chochote ambacho sio cha Mungu au hakijatoka kwa mikono za Mungu na kikaingia katika maisha yako, maisha yangu, maisha yetu, Mungu mwenyewe akiondoe. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna watu unaishi nao lakini hawako upande wa Mungu?
Kuna watu mnafanya nao kazi lakini hawako kwa upande wake Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanataka mahusiano na wewe lakini hawako upande wake Mwenyezi Mungu. Omba hiyo sala, Mungu atawafagia wote, atawaondoa wote, hawatakuwa katika mikononi mwako, kwa sababu wakikuchanganya mtakuwa kundi moja, mtakuwa na ajenda moja, mtafanya mambo mamoja na wao. Kumbuka, hawako upande wa Mungu. Hata kama kuna mali ilipatikana katika mkono mwako na haikutoka kwa mikono za Mungu, na iondoke. Ndio maana inaleta magonjwa, kwa sababu inadai kulipwa. Inadai kulipwa. Ndio maana inaleta vifo, kusambaratika katika familia zetu. Kwa hivyo naomba hiyo iwe sala yako ya kila siku. Chochote ambacho Mungu hakijatoka kwa mikononi mwako na kimeingia kwa mikononi mwangu, naomba Mungu ukakiondoe, ukakisambaratishe. Mungu atatenda, atajua kwamba kumbe wewe haukujua, haukuhusika kukiingiza. Anza kusali hiyo sala, utashangaa watu ambao hata Mungu atawaondoa katika mikononi mwako. Utashangaa. Utashangaa na kushangaa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Alikuwa mjamzito, naye akapaza sauti kwa maumivu ya uchungu wa kujifungua mtoto. Huyu mwanamke ni Mama Bikira Maria. Ona hizo taji ambazo amevikwa, mwezi, jua na mwezi, nyota. Mwanamke wa kipekee aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu ako na mpango na maisha yake. Na pia alikuwa mjamzito, anataka kujifungua mtoto. Maumivu ndio hayo. Mwanamke kujifungua mtoto ni jambo mzuri. Unaposikia mwanamke anataka kujifungua mtoto, ni wakati umefika wa kubarikiwa, kwa sababu mtoto ni nini? Ni baraka. Tunapopata watoto katika familia zetu, sisi hufurahi, ni baraka. Kwa hivyo, yani, kuna jambo mzuri linataka kutendeka katika maisha yako. Kuna baraka fulani inataka kuingia katika maisha yako. Wakati umefika wa kubarikiwa. Wakati wako umefika wa kukutana na baraka zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati wako umefika. Haya. Kisha ishara nyingine ikatokea mbinguni, joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Nalo lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ishara nyingine haifurahishi. Ishara ya kwanza inafurahisha ya mama mjamzito ambaye ako kwenye maumivu anataka kuzaa. Na nimesema kuzaa mtoto ni baraka. Na pia ishara nyingine imeonekana, joka limejisimamia, limeshaburuta nyota kwa theluji ya nyota kwenye na mkia. Limejisimamia mbele ya huyo mama aliye karibu kujifungua, liko tayari kummeza mtoto atakapozaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema kuzaa mtoto ni baraka. Na pia ni aina yote ya baraka ambayo inataka kupatikana katika mkononi mwako. Yaani joka liko tayari. Nilisema kazi ya joka au ibilisi ni kudanganya, kuharibu na kuua. Sasa sikiza, joka liko tayari kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Yaani joka liko tayari kuangamiza baraka. Jamani, tuombe sana. Kuna wakati mwingine katika maisha yetu, wakati baraka yako inataka kuingia hivi, ndio unasikia mtu anasema, Father, mimi ninapobarikiwa lazima kitu fulani kifanyike kibaya. Ninapopata pesa lazima ugonjwa uingie katika nyumba ili zitumike kwenye ugonjwa, usifanyie kitu chochote cha maendeleo. Ninapofanya hivi lazima kitu fulani fulani kifanyike katika maisha yangu. Yaani unapata kwamba wakati kitu kizuri kinaingia kuna vita. Jamani, wakati mambo mazuri nataka kutendeka katika maisha yako kuna vita. Ulitaka kujenga, baba au mama au mtoto akakuwa mgonjwa, ikabidi hizo pesa zote zitumike kwenye ugonjwa, na ulikuwa umechukua hata ni loan. Umechukua hata nini? Hata ni loan. Unapata umeishia hapo. Sasa jamani, unapoona kitu kizuri kinakuja kutendeka katika mikono mwako, sali, itisha malaika Mikaeli wa vita akupiganie, itisha madhameri wakupiganie, ili jambo lako mzuri ambalo linaenda kutendeka katika mikononi mwako liweze kutendeka tu, liweze kutendeka tu bila kuzuiliwa na kitu chochote na jambo lolote na mtu yeyote. Lisizuiliwe. Kwa hivyo tuchunge sana wakati kitu kizuri nataka kutendeka katika mikononi mwako, huyu ibilisi, huyu joka hutaka kuipiga vita. Inaenda pia hata kwenye watoto wetu. Watoto wetu wanapotaka kwenda kupata kazi, kupata ndoa, Kupata visa. Watoto ambao wangekusaidia unapata wamevurugwa. Unapata shetani ameanza kuwaingilia. Unapata shetani ameanza kufanya nini? Kuwaingilia ili usipate kitu chochote, usifaidika kutoka watoto wako. Watoto wako wamesoma, wamepata kazi, alafu saizi wanasema we mama yetu, we ni mchawi, hatukusaidii. Tukikupea pesa zetu utatuloga. Jamani, wapi? Yaani ibilisi anataka usifurahie baraka kutoka kwa watoto wako. Usikule chochote kutoka kwa watoto wako. Usifaidike kutoka kwa watoto wako. Usifaidike kutoka kwa watoto wako. Hata wakati unaweza pata, hata wakati sasa mmeteseka na mume wako, maisha magumu, lakini Mungu akawabariki, akapata kazi, akapata biashara, ama kuna pesa fulani amepata, ama ndio anaenda kupata retirement package. Mnakosana, anatoka anaenda kula na wamama wengine, na anakuachanisha hivyo, na wewe ndio ulikuwa unamtunza hizi miaka zote kufikia hapa mahali hapa amefika kupata retirement package. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unapoona kitu kizuri kinataka kuingia katika maisha yako, sali sana, mkimbilie Mungu ili ibilisi, kwa sababu anategea kumeza hiyo baraka, anategea kuharibu hiyo baraka. Anategea kuharibu hiyo baraka, kumeza hiyo baraka ili usipate chochote. Kwa hivyo ni maombi tu itatusaidia. Kwa sababu kupata mtoto, mtoto amekosa nini? Mbona ujipange kumeza mtoto? Wewe joka, mtoto alikuwa wako. Mbona ujipange kumeza mtoto? Kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume ambaye atayatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Lakini mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani unaona vitu zinafanyika chap, mama amejifungua mtoto, mtoto amenyakuliwa. Ameenda wapi? Kwa mikono za Mungu, kwenye kiti chake chini cha enzi. Naomba ile baraka ambayo Mungu ameweka katika mkono mwako, hata watu wakiivizia, Wasije wakaipata, wasije wakaifikia, wasije wakaipata, wasije wakaifikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo mama akakimbilia jangwani ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama ambapo angehifadhiwa kwa muda wa siku 1260. Huyo mama akakimbilia mahali pa usalama ambako Mungu alikuwa amemuhifadhia. No, kuna mahali pa usalama ambako Mungu amekutayarishia wewe. Kuna mahali pa usalama ambako Mungu amekutayarishia nani? Wewe. Usiogope. Inamaanisha Mungu ako na mpango na anajua kila kitu. Anajua utashambuliwa, lakini kuna mahali utaenda pa usalama. Tumsifu Yesu Kristo. Kisha vita vikazuka mbinguni. Jamani, vita vizuke mbinguni, hapo ulimwenguni ndio tutakosa vita. Good and evil. Kwa hivyo unapoona umesimama kwenye njia za Mungu na unapigwa vita, vita ni vingi, jua ni mambo ambayo ilitendeka. Sio rahisi kupata kitu kizuri katika mkononi mwako bila vita. Vita viko bila pingamizi. Ndio maana mambo mengi mazuri yanapingwa, sala zinapingwa, maombi yanapingwa, huduma inapingwa. Huduma vile mmeona watu wakikombolewa kwenye mkesha, utasikia mahali pengine, utasikia watu wengine wakipinga, hapana, kwani wanataka watu wakae kwenye vifungo? Wanataka watu wakae kwenye vifungo? Wanataka watu shetani aendelee kuwatawala? Kwa hivyo unapata vita viko vya kupinga mambo mazuri. Unapotaka kujenga, mwingine anataka kufunga usijenge. Anataka uishi kwa muti. Ukishika mimba, mama umeshika mimba, wengine wanaanza kusikia vibaya, usishike mimba. Hawataki kuwe na watoto. Hawataki kuwe na familia. Wanatakaje shuali? Wanatakaje? Tunaomba Mungu asimame na sisi, atutetee, atupiganie.
Tunapopitia changamoto, tunapopitia wakati wa kupigana, kupambana, kitu kizuri kinataka kutendeka na kitu kibaya kinataka kupinga, roho chafu inataka kupinga. Itisha malaika Mikaeli wa vita na timu yake, watakupambania na lazima utakuwa mshindi. Hata kama mapambano itachukua muda gani, lazima utakuwa nini? Lazima utakuwa mshindi. Lazima utakuwa nini? Mshindi. We are serving a victorious God. Lazima atatupa nini? Ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima atatupa ushindi. Joka na malaika wake walishindwa na hapakuwa na nafasi tena mbinguni kwa ajili yao. Hawa watu hawana nafasi, na naomba na wasiwe na nafasi ndani ya maisha yako, wasiwe na nafasi katika parokia zetu, katika mahali petu pa kazi, katika nchi zetu, katika biashara zetu, wasikuwe na nini? Na nafasi. Wasikuwe na nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tuombe sana na tuombe zaidi. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema basi joka hilo kuu likatupwe nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote. Sio joka jipya, ni joka yule wa kale, ni yule aliyekuwa kwenye bustani la Edeni, yule aliyewadanganya wanadamu, Adamu na Hawa, ambaye kazi yake ni kuudanganya ulimwengu wote. Alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo. Hawakubaki mbinguni hata mtu mmoja. Wote walitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Mimi na wewe tunaishi duniani. Tunaishi kule ambako joka limetupwa hapa duniani. Kwa hivyo mapambano inaendelea, vita bado vinafanya nini? Vinaendelea. Hata kufurahia. Joka hata kufurahia na malaika wake, kwa sababu anajua sisi tunamtambua Mungu, tumemkubali Mungu, tunamfuata Mungu, na yote ambayo hii vita ni kwa sababu Mungu anatupigania sisi. Sasa huyu joka na malaika zake hawatakufurahia, watapambana na wewe. Ndio maana nasisitiza kwa kusema kwamba tusali Na tuzidi kusali na tusali kabisa. Amina, tusali kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Huu ndio wakati wa ukombozi. Mmejionea jinsi Mungu alivyokuwa anakomboa watu kwenye mkesha. Mmejionea jinsi shetani alikuwa amefunga watu na Mungu mwenyewe akawakomboa na Mungu mwenyewe akawaweka huru. Mlikuwa mnajionea. Ni wakati wa kukombolewa, kwa sababu yule aliyewashtaki ndugu zetu mbele ya Mungu ametupwa chini. Naam, ametupwa chini huyo anayewashtaki usiku na mchana. Kumbe Ibilisi, shetani, huyu joka alikuwa anatushtaki mbele zake Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Tumefanya, tumefanya, tumefanya ili tuadhibiwe, ili tusiwe upande wa Mungu. Lakini ametupwa. Hana nafasi ya kwenda kutushtaki tena mbele zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno waliloshuhudia. Damu ya Kristo inashinda nguvu zote za giza, inashinda hilo joka, huyo ibilisi, Illuminati, nguvu za baharini, majini, yule ambao anajiita Queen, mimi ni mfalme wa bahari, malikia wa bahari. Hizo vitu zote zinashindwa na damu ya Yesu. Jamani, wakati mwingine unapojiona uko kwenye mapambano, itisha damu ya Yesu. Unapokuwa kwenye mapambano fulani yoyote, itisha damu ya Yesu. Sema, damu ya Yesu nizingire, damu ya Yesu niongoze, damu ya Yesu nikinge na ibilisi na joka na ratiba zake zote, na kuambia hiyo damu itakulinda na itakukinga na mabaya yote. Ndugu zetu wamemshinda na hiyo damu, na sisi pia tutumie hiyo damu ya mwanakondoo, ni damu ya Kristo. Na kwa neno waliloshuhudia, tumeshuhudia. Ambia Mungu, hiyo miujiza ambayo ulikuwa unatenda kwenye mkesha, katende pia kwenye familia yangu, katende wakati huu. Neno la Mungu, tumia neno la upanga. Neno la Mungu ni upanga. Naomba ukakate upande zote na kuondoa shetani na ratiba zake katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni kujitoa kabisa. Hata kama ni kufa, tunakufa, lakini upande wa Mungu. Tukiwa upande wa nani? Wa Mungu. Hakuna faida ya kuishi na unajua vizuri hauishi upande wa Mungu, uko upande wa shetani. Umeshaangamia. Maisha yako haina value. Tunaenda kumshinda Damu ya mwanakondoo na neno la Mungu. Na tuko tayari hata kama ni kufa kwa sababu ya Kristo. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo furahini enyi mbingu na vyote vilivyomo ndani yake. Tufurahi. Lakini ole wenyu nchi na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua kwamba muda wake uliobakia ni mfupi. Ibilisi ameangushwa hapa chini, ako na ghadhabu, ako na hasira. Amefukuzwa kwa high table, amefukuzwa mbinguni, ako na hasira, ako na ghadhabu, na anajua muda wake ni mfupi. Jamani, kwenye huu muda mfupi ambao umebakia, usiwe ni wa shetani kufaidika na kupata watu. Hapana, hatutakubali. Tusali sana, tusali zaidi, tusali sana, tusali zaidi, njia zifunguke, miujiza itendeke, mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu yazidi kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Na vile shetani Ibilisi anajua muda wake ni mfupi, atatumia mbinu zote. Tuwe werevu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwe nini? Werevu. Joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani, likaanza kumwinda yule mama aliyekuwa amejifungua mtoto wa kiume. Joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani, kumbe alikuwa limejua, likaanza kumwinda yule mama aliyekuwa amejifungua mtoto wa kiume. Likaanza kuwinda wewe ambaye ulikuwa umepata baraka katika mikono. Lakini huyo mama akapewa mabawa mawili ya tai apate kuruka mbali sana na hilo joka mpaka mahali pake jangwani ambapo angehifadhiwa salama kwa muda wa miaka 3.5. Mama alipewa mabawa na kuruka mbali sana na ile joka. Naomba Mungu, hata sisi Mungu na akatupe mabawa, hata sisi Mungu na akatufanyie wepesi wa kuweza kuruka na kuepa hilo joka lisije likatufikia, na Mungu akatuweka mahali ambapo pako salama, ili tunakaa vizuri bila shida yoyote. Bila shida ya nini yoyote. Basi joka likatapika maji mengi kama mto, yakamfuata huyo mama nyuma ili yamchukue. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani joka bado alijetosheka, halijaridhika, linaendelea na mapambano, likatapika maji. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, hata unapokuwa kwenye ndoto ukiota maneno ya maji, sio ni dark forces. Nilikuwa kwa maji mengi, nikaanza kuogelea, kupambana kutoka, hiyo ni dark forces, unapambana na nguvu za giza. Ona joka limetapika maji. Joka limetapika nini? Maji. Ya kulenga nani? Huyo mama, ili yamfagie kama mafuriko. Hizi ni mbinu zote ambazo Ibilisi anatumia kuhakikisha kwamba amekunasa, amekuharibia maisha, amefanya usiendelee kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu sisi ni taifa lake Mwenyezi Mungu, Sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Sikiza kilichofanyika, lakini nchi ikamsaidia huyo mama. Naomba nchi ikakusaidia wewe ambaye unasikiliza somo, ili mbinu zote ambazo shetani anataka kutumia, kama ni kutapika maji, kama ni kufanya nini, isije ikakufikia hata kidogo. Isije ikakufikia hata kidogo. Lakini nchi ikamsaidia huyo mama, ikajifunua kama mdomo na kuyameza maji hayo yaliyotoka kinywani mwa hilo joka. Tumsifu Yesu Kristo. Mbinu zote joka litatumia, ibilisi atatumia, naomba Mungu akafungue ardhi na akazimeze zote hizo mbinu zake zote, ili wewe isikakufikia hata kidogo. Ibilisi au joka huachilia mambo mengi mabaya juu ya maisha yetu. Hutapika magonjwa, hutapika ufukara, hutapika mapepo, hutapika majini, hutapika nguvu za giza, hutapika magonjwa yasiyotibika, hutapika madeni, hutapika ugomvi, vita, kutoelewana, hutapika tamaa, vitu vibaya. Ila Mungu anaenda kufungua ardhi, inaenda kuzimeza hizo vitu zote ambazo joka hutapika kukulenga wewe. Basi joka hilo likamkasirikia huyo mama, likajiondokea, yaani likasarenta. Jamani, tuitishe maombezi ya Mama Bikira Maria, kwa sababu tuko kwenye mapambano. Kupitia maombezi yake yeye aliyeshida joka litasarenta, halitaendelea kukufuatilia. Halitakuweza na halitakuweza na halitakuweza, litasarenta, likaenda kupigana na wazao wengine wa huyo mama. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ambao ni wazao wa huyu mama Bikira Maria, kumbukeni Yesu pale msalabani alisema kwa mwanafunzi wake aliyempenda, tazama huyo ni mama yako, na kwa mama, tazama huyo ni mtoto wako. Sasa sisi ni watoto wa uzao wa huyu mama. Sasa sisi ndio huyu joka anakuja kupigana na sisi, anakuja kupambana na sisi Kutaka kutuumiza na kufanya maisha yetu yakuwe magumu. Kutaka kufanya maisha yetu ikuwe nini? Magumu. Kwa sababu tumeshika sheria za Mungu na tunamshuhudia Kristo. Ndio maana tumefika hapa jana, tumesali, tumepanda mlima Mama Bikira Maria. Mmeona miujiza, mmeona mambo mengi ambayo Mungu alitenda. Kristo amesimama na sisi, ametupigania. Sasa shetani ibilisi hafurahii. Ibilisi hafurahii. Basi likajisimamia ukingoni mwa bahari. Limeenda kusimama ukingoni mwa bahari kungoja watu. Jamani, tuliue likosa hata mahali, yani tuliangamiza kabisa, lisisimame tena mahali. Na tutaliua namna gani? Na maombi na kumshikilia Mungu, kushika Mungu, upande wa Mungu. Tunapoitisha nguvu zake Mungu, zake Mwenyezi Mungu, tunapoitisha Mtakatifu Mikaeli atupiganie na malaika wake wanaenda kutupigania. Mama Bikira Maria, neema zake zinatosha. Kwa hivyo wewe ambaye unanisikiliza, jua kwamba kuna mapambano. Jua kwamba kuna nini? Mapambano. Good and evil. Na shetani hutaka kwamba aharibu kizuri, ile kitu kizuri, jambo mzuri katika maisha yako. Anataka aharibu, aangamize. Tusikubali. Shika maisha ya sala, usirudi nyuma. Maisha ya sakramenti, soma neno lake Mwenyezi Mungu, shiriki katika misa takatifu, simama na huduma ya Mungu. Na ufungue macho, utaona jinsi kitu kizuri kinapingwa katika maisha yako. Na ujue we mwerevu, ujue namna ya kuyapotea hapa tu kwa njia ya sala. Kila wakati itisha Mtakatifu Mikaeli, atatenda. Itisha Mtakatifu Mikaeli atafanya nini? Atatenda. Kwa hiyo kuna mapambano kati ya good and evil. Lazima good ambaye ni Mungu mwenyewe atashinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa mkesha wa leo. Nakushukuru kwa miujiza, kwa uponyaji, kwa kukombolewa, kwa kufungua watu wako. Nasema ni asante kwenye hiyo huduma.
Ni asante watu wanatoka kwenye mlima wa Mama Bikira Maria, mlima wa Subukia, wakiwa wamebarikiwa, wameponywa na wameunganika na wewe. Mungu, pokea sifa na utukufu kwa miujiza yote ambayo imetendeka. Pokea sifa na utukufu kwa miujiza yote ambayo imetendeka. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya watoto wako, juu ya taifa lako. Naomba Mungu ukawajaze na fire, ukawajaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Mara nyingi wanashambuliwa, wanapigwa vita. Kitu kizuri, jambo mzuri linapotaka kutendeka katika maisha yao, wanasumbuliwa, wanapigwa vita ili wapoteze. Tunakataa hiyo spirit katika jina takatifu la Kristo. Tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Watu wa Mungu wapate baraka. Maroho za kuzimu, maroho za Illuminati, maroho za baharini, maroho za kumwabudu shetani, madhabahu za shetani, tunaziharibu zote na damu takatifu Yesu Kristo. Mungu, achilia damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Iangamize lolote ambalo alijitoka kwa mikono za Mungu, ili sisi watoto wa Mungu tuwe salama na tuwe salama kabisa. Na achilia baraka katika mikono zenyu, baraka za kazi, baraka za ndoa, baraka za watoto, baraka za maendeleo, baraka za vipaji. Vipaji za Mungu ziwe katika mkononi mwenu. Na waunganisha na Saint Michael, na waunganisha na Saint Padre Pio, na waunganisha na Mother Mary, vile tuko kwenye mlima wa Mother Mary, na waunganisha na Mama Bikira Maria na watakatifu wake Mwenyezi Mungu. Muendelee kushuhudia miujiza na mambo makubwa ya Mungu katika maisha yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Endelee kuombea na kuombea kabisa. Hata tunapoanza mwezi wa 11, naomba Mungu uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa ushindi na uwe mwezi wa miujiza mikubwa, na kuendelea kuunganika nawe na kukutumikia kila wakati. Baraka ziendelee kumiminika katika maisha yetu. Natangaza surprise miracles zitendeke. Hata mnapoendelea kumtumikia Mungu, Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wote. Mubarikiwe kutoka kwa mlima wa Subukia wa Mama Bikira Maria. Mbarikiwe na watakieni Jumapili njema, na watakieni baraka za Mwenyezi Mungu, na tuendelee kusupport hii ministry. Ni hilo nimewaomba. Ni Father Aga. Mungu awabariki.